HIGUIGUEN Media, burudani kwa wote.
Kwanza mwenye dhamana ya kufungua akaunti ya magoli upande wa timu ya ASKU ni nahodha Simba Elinga, uzi nambari 4, mchezaji ambaye ameshindwa penalti moja tu kuelekeza mpigaji penalti.
Naam. Baada ya dakika 90 kukatika, tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Tukuweza kujua, na tayari ameshakwenda nahodha Simba anapiga pena nzuri.
Simba Elinga Eritia anamwangalia
Simba, goli nzuri, penalty ya kwanza, Simba anatikisa nyavu,
penalti ya kwanza hiyo, atafunga nani mwingine? Tuone penalti ya kwanza kubali, lakini penalti ya kwanza upande wa timu ya mchezaji wa pili
pena nzuri. Golikipa amejaribu kutikisika, lakini amekuwa na ndivyo sivyo, tofauti
ni mchezaji wa kwanza upande wa timu ya Feba Espoir ambaye ana nafasi ya kwenda kulevel mzani usome moja moja ni mchezaji uzi nambari 10 Amani Mbiola.
tofauti na Simba. Ni pena ambayo ilikuwa na utulivu mkubwa ambayo Simba amekuja kupiga. Maana hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G nikiwa na kijana wangu ambaye ni Festus na kuwa nzuri, anakwenda uzi nambari 10 Amani kupiga pena.
Subiri tuone, Kamina kutegemea braza, anahesabu tano, sita za kiume, anamwangalia Zuberi 3 1 Aman Zuberi, subiri tuone utaenda wrong way kama alivyoenda Ritie.
Subiri tuone hesabu za mwalimu, hesabu ya mwalimu inasemaje?
Kipenga cha moto kinalia, subiri tuone, Mbio anamwangalia vizuri sana golikipa Zuberi, Mbio, Mbio enda tu
Amani, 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 Zuberi anamhamisha,
anasema I'm so sorry, anasema nini?
Nikimuonesha ipo itaonekana.
Huo mkono unamaanisha nini?
anamhamisha.
Atacheza yeye aidha imeenda ndivyo sivyo, subiri tuone.
Ni
Unaanza vya kuomba misamaha bado brother. Subiri. Stones Yusufu Yahya Asman Sufu mzaliwa huyu Yahya, subiri tuone penalti ya pili upande wa timu ya ASKU, lakini penalti ya tatu kwenye jumla ya upigaji penalti.
cheza vizuri, cheza vizuri, anakwenda uzi nambari 3 huyu. Cheza vizuri Yusuf, pena nzuri.
Yusuf! Hawa sio mafundi ujenzi, hawa ni mafundi wa kabumbu hawa.
Mnaona sasa mnadhani
Zinapigwa penalti kifo kifo kweli kweli.
Hii ni fainali ya kibabe kama nilivyokuambia. Pena ambazo zinapigwa hapa ni penalti ambazo ni za kihistoria, penalti za moto ambazo tunashuhudia hapa, na sabu ambayo mwalimu aliyoifanya tunakuja kuiona.
Ufate utengue mauno, uamue kata mteguo mauno na uzi nini wewe. Fikiri pili ya kupiga penalti tu.
Naona sabu ya kwanza ya mwalimu wa timu ya Feba alimuingiza Amani na kumtoa mchezaji Eri, na ameonyesha vizuri pena ya kwanza.
Alijifunzia wapi? Anabembeleza wapi? Subiri tuone. Fikiri uzi nambari 2, mzee wa kuchomea penalti Mwasaman akimwangalia vizuri sana golikipa Zuberi.
Anakwenda Fikiri. Sabu ambayo ya pili ambayo alifanya mwalimu alimtoa mzaliwa.
Subiri tuone Zuberi ataweza kweli?
Subiri tuone na sabu ya kipenga cha moto kinalia.
Kipenga cha moto kinalia. Fikiri
Fikiri ameshindwa pena. Ni sabu kubwa ya mwalimu Wasku. Alijua Zuberi atafaulu, alijua Zuberi atafanya kitu kizuri, ndio maana sabu alimwagiza Zuberi na kumwambia nenda ukafanye vitu vizuri,
again. Ya pili wanasema ASKU wanaenda kikao cha dharura. ASKU
na Zuberi amefanya kitu ambacho mwalimu alimwagiza kwenye uwanja huu wa Diwani. Ni sabu anakwenda Jumatano no, ni sabu ambayo mwalimu alifanya
subiri tuone ili nafasi. Kuna mtu alikuwa ananinongonezea akaniambia ni goli tu, subiri tuone. Leo ni Ijumaa wala sio Jumatano. Subiri tuone kwanza kama ataweza vizuri kulink Davis.
Jumatano no, piga pena vizuri, goal!
Jumatano anamwangalia vizuri Riche.
dadangu, mbona msikii wewe?
Gol nzuri sana,
Kibali
Dogo. Amtingizishi huko.
umri
ni sabu nzuri ambayo alifanya mwalimu wa ASKU fainali ya kibabe. Tayari ASKU ameshapiga pena tatu na zote zinakwenda. Na tayari Feba ameshapiga penalti mbili, moja ameshindwa, na anakwenda uzi nambari 7 Semina ambaye mwalimu alimwagiza naye ni sabu baada ya kumtoa nahodha mfungaji wa bao na kumuingiza Semina.
lugha kidogo
Tuone atafanyeje Semina penalti yake ya tatu.
Richard Semina
Semina, Semina anashindwa pena. Sabu ya mwalimu inakubalika. Zuberi ameshindwa pena.
ya pili,
Sabu ya mwalimu wa Feba inakuwa na ndivyo sivyo.
penalti ya tatu.
Fikira ameshindwa pena, Zuberi ameshindwa pena.
Hii fainali braza tayari itakuwa ina sura. Fainali imeanza kuwa ni
Furaha inakuwa kubwa sana kwa wachezaji wa ASKU, furaha inakuwa kubwa kwa mashabiki.
penalti 3-1,
Patie chupa wapi? Mbe chupa mirembe.
TV ni nyingi hapa, ataonekana. Ataonekana pale.
Anakwenda mchezaji ambaye alicheza vizuri Bilos.
Shukuru Bilos. Subiri tuone.
Bilos mchezaji ambaye alicheza dakika 90 na akafanya vema zaidi, na mwalimu amemwagiza kwenda kupiga pena. Bilos. Bilos! Pena nzuri sana. Mechi imekwisha. Kombe inakwenda zone ya 7. ASKU wanasherekea. Uwanja ni wa kwao. Wanajaa vumbi. Mashabiki wamejaa. Ni furaha iliyokuwa kubwa. Mabingwa wa zone ya 7, watetezi wa zone ya 7, si wengine ni ASKU, wameonekana leo kwenye uwanja wa D1. Furaha inakuwa kubwa zaidi, hakuna upinzani. Kombe linakwenda zone ya 7. Furaha kubwa sana. Mabingwa watetezi wa zone ya 7 ASKU wameonekana kwenye uwanja wa D1. Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G, hapa ni Higuain Media.
Higuain Media, burudani kwa wote.